Okay, hello folks, assalamu alaikum. This is CodeForLife YouTube channel. Learn Web Dev 101. So tunaendelea na kipengele chetu cha HTML kama tulivyomalizia. Tuliishia kwenye page hii ambapo tulitengeneza homepage tukaonyesha jinsi gani nav inavyofanya kazi. Then today tutaendelea kuangalia vipengele kadhaa ambavyo ni miongoni mwa introduction pia za HTML ikiwemo format. Tutakwenda kuangalia formatting style, ikiwemo jinsi gani tunaweza kuformat text zetu. Tutakwenda kuangalia jinsi gani tunaweza kufanya style ya text, lakini pia tunaweza kuangalia jinsi gani tunaweza kuingiza color na vitu kama hivyo. Almost we are not doing bad mpaka sasa hivi, so without further ado, let's get started. Okay, so this is our code editor, na hichi ndio kipengele ambacho tulimalizia kucode last session. So tuliona anchor tag, tuliona img ambayo ni image, na tukaona nini attribute, ambayo attribute kwa hapa itakuwa ni source na href. Lakini kwenye image pia tunaweza tukaweka another attribute, like tunaweza tukaangalia size, tuka reduce size ya image, tuka reduce width labda something like that. Lakini pia tunaweza tukaweka alternative ikiwa maybe image haija load. Alternative tunaweka kwa alt, then let's say labda historia computer, historia ya computer. So this itaload ikiwa yani image yangu labda haijaload vizuri. Let's say niondoe hii G kwa sababu nikiondoa G maana extension itakuwa haijakamilika, kwa hiyo image haitaweza kuload. And then instead ya kuload image itaload hii alternative mpaka pale ambapo nitakuja kurekebisha image yangu itakuja kuload. Let us see how these things look like. So kumbuka kuwa hapa nipo kwenye ile homepage nikiwa kwenye index. So now you can see historia ya computer. Let me zoom it. Historia ya computer. Yeah, you can see historia ya computer. So instead ya kukaa ile image, you can see kwamba image imekaa kuwa haijaweza kudisplay, kuna something happen kwenye image, so imekaa alternative. Kwa alternative inatumika kuweza kuonyesha ikiwa ile image imeshindwa kuload, basi alternative words mtu atajua kwamba okay, kumbe hapa instead ya kuload ile image kuna image ambayo title yake labda ni story ya computer itakuja kuload. Some inatumika kwenye unapo design website, sometimes logo zinachelewa kuload kutokana maybe na bundles au kutokana na ile speed ya internet na vitu kama hivyo. Kwa hiyo instead ya kuweza kuonyesha hichi ki symbol kwamba image haija load, unaandika na text ya kwamba hapa image ilitakiwa load image ya namna fulani. Let us see kwamba instead ya kusema okay, maybe hapa tukasema logo, maybe tukasema logo. So kama tutasema hivi, manake tukija katika browser yetu you see let me refresh this, let me refresh this. Okay. Kumbuka tunatumia live server, so I think itakuwa ni shut down. So let me check. Okay, let me save and then let me run this server again. Sorry, it's all about live server sometimes. Okay, you can see. Okay, let me click, see logo. So instead of loading image, you may loading alternative. So you can see, I think alternative attributes you may understanding, alternative attribute we understanding. So let me jump on my code editor.
Kwa hiyo naweza nikaandika low hapa, then also kuna attribute like width. So naweza nika customize width ya image yangu, okay. Naweza nika customize width ya image yangu nikaweka width. Sometimes naweza nikaweka width kwa kutumia style, tutakuja kuona, lakini pia naweza nikaweka kwa kutumia just attribute ya width kwenye image inafanya kazi. Let's say naweka width and height 50 50. So PNG, then now I think my logo, my image will load. So you can see, okay, image yangu ni imeload kama awali, lakini you can see pia nime increase size ya image kuwa 50 to 50. Hii tukija kwenye inspect, tutakuja kufundishana vizuri jinsi ya kutumia hii inspect. You can see, nataka nikuoneshe kwamba hii block imechukua width 50 na size yake ni 50 also. I want to show you, sorry, styles. Okay, you can see image, yeah, image is 50 pixel, I'm sorry, 500 pixel and this width and height 500, so 500 na hii 500 pixel. So pia naweza nika reduce hapa hapa, lakini for now siwezi nika reduce hapa kwa sababu like bado kuna vitu hatujafika, kwa hiyo tusiwe tuna jump lessons. So hapa naweza nikapunguza na tukasema let's say 50 to 50, let's say 50 to 50, and then let see how image will look like right now. You can see the image ime decrease, yani imepungua size yake, na unaweza ukaangalia kwenye inspect hapa, unaweza kuangalia kwenye inspect hapa kuona jinsi gani imepungua ni 50 kwa 50. Kwa hiyo this is attribute ambayo unaweza kuitumia kuweza ku decrease na ku increase size ya image. So also kuna alternative ambayo tutakuja kuisoma katika tunapoingia kwenye kipengele cha style, lakini before going further, let me talk about the styles or format. Let me talk about format first and then we will jump on style. So formatting is just like kuweza kuweka hizi text kama hii text iwe bolded au iwe italic, okay, au iwe upper, iwe subscript or superscript. Sometimes unaweza ukadili na mathematical, so maybe unataka kuandika two square, kwa hiyo you know kwamba kuna superscript na subscript, so those thing unaweza ukazi apply kwenye HTML, okay. So maybe nataka niandike labda nifanye hii jina kuwa kama ni italic, so just nitarudi katika editor yangu and then let me explain you. I think you get a picture. So I want to make this jina langu, jina sorry, kuwa ni italic. So I use I as italic and then within I, kumbuka rules ni moja tu, nachokifungua mwanzo ndio nakifunga mwisho. Kwa hiyo hichi nimekifungua inside ya p tag, kwa hiyo I need to close inside ya p tag, sio outside ya p tag. Close outside ya p tag maana yake nitapata itakuwa sio well defined syntax ya HTML. Also this is italic, lakini maybe nataka niweke hii lango kuwa maybe bolded. Bolded naweza nikatumia B au naweza nika make kama hii ni important text kwa kutumia strong. So naweza nikasema hapa B it means bolded and then langu nikaingiza within this. So utakuja kuona kwamba hii imekuwa bolded. And then let me make this ali kuwa deleted text. Deleted text mimi you can say that's something like that. So hii itakuwa deleted. Deleted maana yake ni kitu ambacho kimepigwa mchoro kwamba kimekuwa kimefutwa. Maybe habari dunia. So this could be title. Naweza nikaifanya kama ni important text. So important text tunatumia strong. So within this I will put a strong. So you can see this is different format. Yani kuna format tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia. Hata hapa katika anchor tag Home, maybe I want to make this maybe emphasize this, maybe like emphasize. So I could say this and then home within emphasize. So something like that. There is a lot, a lot, a lot, a lot of text. Maybe let's say niongeze hapa paragraph nyingine. So I show you different format and then tutakwenda kudisplay kuziona hizo format jinsi gani text zetu zitakavyokuwa zimekuwa rendered. Okay. Let's say I want to make inserted text, yani like text ambayo imekuwa inserted. So let's say mimi napenda kukodi kwa Kiswahili, okay? And then I want to make this like a inserted text. So I will use IS, INS, like inserted text, and then kodi, kukodi. So this kukodi within this INS. So maybe, okay, italic, I have already applied it. So I apply like 1, 2, 3, 4, 5. I apply like a 5, 5, 6. I apply like 6, 6 what? Can you help me? 6 format. Okay. So this format is very, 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 very useful. Kwa hiyo tunazitumia sana. Let me show you how the text will be right now. Okay. So you can see, wow. Like before hatukuwa na kitu kama hichi. Before hatukuwa na kitu kama hichi. You can see kwamba before tulikuwa tuna text tu za kawaida, lakini right now unaweza kuona habari imekuwa important, imekuja kukoza, lakini pia unaweza kuona mimi kukodi, you see like imepigiwa mstari chini kuona kwamba this is will be inserted text. Okay, lakini pia unaweza kuona jina imekuwa italic imelala, lakini pia lango you can see like imekuwa bolded, lakini ali you can see nime delete hii, lakini you can see home also nime make as emphasize, so imekuwa like italic kidogo. Kwa hiyo there are a lot of formats that you can use. So tunazitumia sana hizi wakati tunapokuwa tuna code. So let me finish this by show you how to insert styles. Okay. Hii ilikuwa kuna hizi format, so let me comment here. Then format is done. Kuna lot of format kwenye W3 school ukienda kuna lot of format. Now let me jump on style. So style, kuna style ambazo tunaweza kuziingiza katika tag zetu, na style inawezekana ikawa style ni attribute. Okay, style ni attribute kama unavyoona source, unavyoona href ni attribute. Kwa style pia ni attribute ambayo unaweza kuitumia. Let's say nataka nitie kwenye hii h1 nitie color. Okay, kuna way nyingi za kutia color kwenye hii HTML, lakini kwa kutumia style ndio inakuwa very easy. So in a style then there are a lot of attribute or a lot of properties za style. Maybe let's say choose color and then I will choose blue color. So you can see like kwenye h1 now nime change color h1 kuwa ile default color kuwa ni black to blue. Lakini pia kuna lot kama umeona hapa width and height nimezipitisha normally, lakini pia naweza nikazipitisha width and height kwa kutumia style kwenye hii image. Let's say style and then let's say width 50 pixel and let's say height sorry, 50 pixel and then height to maybe 50 or 100 pixel, something like that. Okay. Kwa hiyo utakuja kuona image nayo pia imebadilika. Kwa hiyo you can see the powerful style. Kwa style unaweza kuingiza, maana style unaweza kuingiza inline kama hivi, lakini pia unaweza kuingiza here kwenye head, Unaweza kutumia style. Tukija tusome CSS tutaona jinsi gani ya kupitisha style, lakini kwenye kipengele cha HTML turizike kupitisha inline style. So let me show you how the things work. You can see Habari Dunia nao imekuwa blue, lakini you can see image nayo imekuwa squeezed, lakini height imekuwa ni 100. Kwa hiyo kama tunavyoweza kuona hapo. Kwa hiyo kuna a lot kwenye style like kwenye style kuna lot pia naweza nika make the all attribute ambazo nimezipitisha naweza nikazipitisha pia kwenye style. Kwa mfano kama hapa nimepitisha attribute nimepitisha, no, nimepitisha format kama bold. Unaweza kuona kama nimepitisha format kama bold. Hii format ya bold like font size, let's say font size, yeah, you can see small, large, medium. Let's make this small and then let us see how the effect is. Okay, you can see habari imekuwa ndogo, lakini imekuwa affected na blue. Blue ime affect the whole document. Let me check what make this h1, and then I style this blue color. Okay, then I ended it here h1. Which make what make this? Let me load this again. Maybe the server, because sometimes, yeah, I think live server, but there is no nothing serious here. Live server, it's all about live server. But now you can see kwamba hati zimekuwa ndogo, lakini pia zimebakia vile vile kuwa bold, kuwa na rangi ya blue. Okay, so yeah, I'm sorry for inconvenience kwa sababu ya live server sometimes inachelewa kuload, kwa hiyo unaweza kuona kwamba vitu vina load tofauti, so something like that. So you can have a background. Maybe I want to put a background, or maybe I want to make text to be centered, maybe like hii habari nataka nifanye iwe center of my page of my document. Naweza nikasema text align. You can text align aligned, then yeah, you can say text align. I'm sorry, hapa I need to have semicolon. Then text align, let's say center. Okay, then let me show you. This live server sometimes I don't understanding why it take a lot of time to load. Now we check it. Okay, let me show you. Yeah, you can see habari imekuwa center. Kwa hiyo yeah, there is a lot of thing ambayo unaweza ukafanya kwa kutumia style. So without give you a lot of this detail, let me finish by saying ciao. See you next session. Bye.